Bongo Trendy TV.
Bwana Issa, mambo vipi?
Kwanza tunamshukuru Allah, alhamdulillah, nchi imetulia, nchi imepoa, na tumpongeze mama kupata tuzo ya rais bora. Yeah.
Bwana Issa, sasa hivi mji ni wa moto sana. Kuanzia juzi tumeona Harmonize pamoja na Tunda Man wakiachia ngoma inaitwa Badman. Video yake nafikiri tumeiona. Kwanza comment yako kwa ngoma ya Badman sasa hivi tunavyoongea iko trending namba 1 na ina viewers milioni 1 ndani ya siku 2. Una comment gani juu ya ngoma hii na idea ya video yake ya Tunda pamoja na Konde Boy?
Tunda my brother msanii mzuri na bwana mdogo ni kijana wetu ambaye tumemkuza, kwa hiyo kazi yao nzuri.
Comment ya idea ya video, sababu kuna watu wanasema wamecopy.
Kuna comment yote, unajua watu ambao wanapambana kutafuta riziki ya kula. Sisi kama Wasafi ambao tayari tushafaulu na tuko tunatangaza nchi na tuna show kubwa, show za kibabe, tukiona watu ambao wanafanya vizuri na wanatuiga, tunafurahi sana.
Harmonize sasa hivi ni kama amechafuka vile, amekuwa akifanya sana collab nyingi. Hii unahisi inamjenga vizuri kwa maana ya kuendelea kukua kadri inavyozidi kukua?
Inamjenga vizuri, na sisi kama watu ambao tuliomkuza ni maagizo ambayo tuliompa kwamba atakuwa upambane, ufanye kazi kwa usiku na mchana, na maagizo mazuri aliyopewa na bosi wake, brother wake Platinum Simba ameyafuata. Kwa hiyo unaona mtu ambaye ulompika na akapikika, tunafurahi kuona anapambana, na sisi hatuna bali lolote. Ni unaambiwa tu mtu ambaye ulikuwa naye unafanya kazi, basi mtakie tu heri. Sisi tumtakia tu heri afanye kazi, lakini tupo sisi ndo the number one trend pale Platinum Simba 4 kama 4, na tuna show nyingi tunafanya nje na show kubwa. Lakini cha ajabu tu ambacho nachoshangaa, atafute show sasa, atafute show, apate show la kufanya ili apate hela. Hizi mambo ya kiki aache, kwa sababu za ndani kabisa. Msiba bana Zoro alitoa ganji ili aongee, mimi ninazo hizo, sio vizuri kuongea. Unajua mimi ni sister yangu Maunda Zorro, kwa hiyo siwezi kuongea kwa sasa. Asifosi watu, afanye kazi zionekane. Nataka kwenda sehemu kutoa hela, mimi najua katoa shilingi ngapi, kampa nani, aongee msibani. Sasa mambo hayo sisi mambo yetu, na paka kuambia watu waanze kuongea kwenye media kwamba Wasafi hawajakuwepo. So ni pale kaenda Mkubwa Fella, mimi pale nimeenda pale, mimi nilipeka nguo pale za watu nda pale, lakini si mimi msibani huwa sipigi picha wala sipost mambo msibani. Kutokana na imani yangu na dini yangu na sehemu ambayo nimekulia na kazi zangu, mimi nadili na Watanzania wote. Ni balozi marketing wa Tosh official kabisa, mwajiriwa wa kampuni ya Tosh Cargo. Balozi, yani kama vile unavyoona waziri, mbunge, mimi ni marketing balozi. Umeona? Kwa hiyo ukishakuwa una vyeo viwili kwenye kampuni kubwa kama ile ambayo inadili na Watanzania, lazima upate heshima yako. Unajua kuna yule kupewa influencer, alafu kuna kuajiriwa ambao saa 1 kamili una saini, tarehe 29 28 mshahara unaingia. Usione naongea kwa jeuri kidogo. Nini na. Ya kidogo sio vizuri kwa sababu ni nadra sana simu yangu ya iPhone kuita mlio. Mimi nafanya hii kama kamera tu. Sana napokea sana kwenye OnePlus 8 Pro. Hii sijui mlio wake. Hata sijui ni simu aina gani mpaka uniambie, kwa sababu nasahau sana. Mimi ni simu nimenunua kwa sababu ya kamera nzuri, niliambiwa tu kwamba 13 kamera nzuri, nikanunua. Kwa hiyo nafanya kama toy la kamera. Kwa hiyo mimi bingwa sana kupokea simu ya OnePlus 8 Pro. Kwa sasa niwaambie tu Tanzania, kila mmoja anaomba dua kwa mwenzake. Hauwezi kupendwa na watu wote. Kwa hiyo tumsihi bwana mdogo aache kufanya kiki za kijinga, kwa sababu kiki zinampotezea muda. Sidhani kama ana show miaka yote hii. Sijui hela anaingizaje.
Sasa masuala ya kikikiki haya, sikachukua mabongo magari kaposti hapa kaenda huku, hizi ni ahadi za watu, sisi tunajua. Mimi na watu za ndani kabisa ni ahadi za watu, wanataka kuwatangazia, watangazie. Kuna siku nilipokea simu fulani, yeye anataka kufanya mkopo safari, kwa sababu ya heshima ya kampuni hiyo sitaongea. Kufanya mkopo eti Issa asijue, mimi nikajua. Mimi najua sababu nimewasaidia watu wengi sana. Umri wangu ni mkubwa, linki kubwa. Mwanangu wa kwanza na miaka 15. Mke wangu wa kwanza nimeoa 2008. Sawa? Mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo kama nikiwa nimeoa 2008, maana yake najua maisha yalivyo. Nikawa mke wa pili, najua maisha yalivyo. Watoto sita, wengi sana. Kwa sasa baadhi ya vitu mimi sitofanya kwa heshima yangu najiwekea, ila nitasaidia watu kuwaongoza kwamba utagusa hapa, utaacha hapa. Kwa sasa asipoteze muda mwingi, kwa sababu sisi wakati tunampika bwana mdogo Mjomba Mchumali, tulimpika kwa kazi kubwa sana, kwamba kaheshimu watu, kapambane, lakini usisahau vitu viwili: anayekufanyia wema. Cha kwanza kabisa, kama huna chochote muombe dua. Cha pili kabisa, kama una chochote basi lipa wema uliofanyiwa. Tulimsihi sisi vitu hivi, na wengi huwa wanasahau. Na ukiwa unawasaidia watu usiwaze shukurani. Unamsaidia tu mtu kwa nguvu ya Allah basi. Ni kama vile mimi siku naongea Diamond Platnumz mpaka leo haja, sio kwamba hataki kuoa. Diamond anataka kuoa mwanamke mwenye roho nzuri kama roho yake. And Diamond anataka mtu ambaye atalink na roho yake. Sasa I don't know kama kakampata basi Allah amsimamie, kama hajampata Allah ampe. Na Diamond akiwa mtu ambaye sio sisi wenyewe kupitia dua, tunguli, nguvu tutamngoa pale hatokaa. Sababu Diamond kapambana kufika pale. Ile WCB Wasafi anaiandika Tandale kwenye ukuta na mkaa. Mpaka leo inaprintiwa na mashine. Wasafi. Kazi kubwa kafanya. Kuja huku juu kutuchukua sisi, kutusaidia sisi, sio lazima. Kumpenda Messi au Ronaldo sio mpaka akusaidie. Diamond kutusaidia sisi ni moyo wake tu. Diamond kuwasaidia watu ni moyo wake tu kabisa. Yaani na mshipa huo wa nguvu kabisa. Sijawahi kuwa muoga na sijawahi kutumia chochote na sijawahi kutumia kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo ukiwa unaongea na mtu basi kuwa na link ya adabu. Yeah, nichukue fursa hii kumtakia maisha marefu sana mama yetu Mama Dangote. Kazi ni kubwa sana. Maneno ni mengi sana anatupiwa. Yeye ndo mzazi. Yeye ndo alozaa ako ni wa Tanzania. Kubali kataa. Bila Mama Dangote leo sisi tusingekuwa tunatamba. Mimi na shughuli zangu, nafanya kazi zangu, lakini ukichukua Issa kuajiriwa nini shughuli zake, ukichukua zote sisi shughuli zangu mimi ninazofanya na utajiri wangu mimi, hela zangu ninazokuwa nazo, kati yuko Simba Platinum. Ukichukua kati yuko Mama Dangote. Ndio maana mwanangu wa sita nikampa jina la Sandra la Mama Dangote. Ni kama nitafurahia. Na lingine mimi simpende Diamond kwa sababu ya maslahi kabisa. Mimi ni simpendi Diamond kwa sababu ya maslahi kabisa. Yaani katika mtu ambaye nitakufa kwa kumsaidia yeye, hii sio kiki, sio link ya kiki. Na Allah anasikia kwa kumsaidia Simba, hata kama yeye akiwa hajui ni mwamba. Yaani nitatumia hata nguvu yangu ya fedha asizurike kwa sababu tu ya kujitoa kwa watu, alivyowasaidia watu. Kwa hiyo sio wote watamshukuru, ila sisi tutamshukuru hata kwa vitendo na ataona akiwa hai.
Umesema issue ya Harmonize atafute show. Unajiuliza hela anapata wapi? Tunamuona kweli ana magari, ameweza kumpa Kajala magari mawili. Tunaona Kajala amepelekwa Zanzibar, maneno yamekuwa mengi. Unahisi Harmonize ana hela, bango alilipia pale?
Ndio maana nimekuambia hizi katoa aache.
Ukitaka kujua ni Katoo, toka ameongea miaka miwili nyuma alisema atafungua redio Tandahimba. Hajafanya. Interview zake kafanya interview 4 au 3 za kuhusu Wasafi kulipa hela. Anaongea uongo mtupu. Kawapanga kina Mwijaku na Baba Levo, uongo mtupu. Leo hii mwana wa Mwijaku yuko wapi? Yuko Mwanza leo. Kapandishwa ndege. Sio kuna ndege na vindege, akapandisha ndege ya Tanzania. Ni ndege ile. Ndio kwa mara ya kwanza anaipanda Mwijaku ile ndege kubwa, hajawahi kupanda. Hapa na ndege vya Zanzibar vile. Sababu ushubwada vile. Kwa hiyo kapandishwa ndege.
Bongo Trendy TV.